Limeona kama Mwenyezi Mungu ameruhusu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza katika taifa letu awe mwanamke, awe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile ni dira, ile ni kioo, ile ndio mwendo tunaokwenda nao. Kwa hiyo na wewe kwenye nyumba yako ondoa unyonge. Ondoa unyonge, kwa sababu tuna jemedali wetu anayetuongoza. Sijawatuma msiwe na heshima. Kazi ya mwanamke ni heshima. Pamoja na mambo mengine, wanawake tunaheshimu sana. Lazima tuheshimu nyumba zetu, lazima tuzilinde, lazima tuzilee. Lakini mwisho wa siku hatukuumbwa kuwa wanyonge. Unyonge tunajipa wenyewe. Kwa hiyo risala zile za unyonge unyonge tuachane nazo. Tunanyanyasika, tuundwe sheria, tuundwe vitu gani? Rais sasa hivi ni mwanamke mwenzetu, anatuonyesha pale mbele, sijui tunaelewana kwamba inawezekana na imewezekana, na kazi anazozifanya ni kielelezo tosha kwamba sisi na wanaume ni kitu hiki kimoja, tunatofautiana tu maumbile, lakini akili na kila kitu, uwezo, tuna uwezo sawa. Ukisema mimi ni mnyonge utaendelea kuwa mnyonge. Ukisema mimi ni wa dhiki dhiki utaendelea kuwa na dhiki. Lakini ukisema mimi napambana na maisha yanawezekana, ngoma inawezekana, manake Mungu anashusha baraka zake na mambo yanakwenda mbele. Kwa hiyo tujitoe kwenye kundi la unyonge unyonge, tujue. Mimi wanaambia watu nchi yetu ina ni kweli nchi yetu, si ndio? Tuko pale na kiuzuri tunapata pia support. Wakina baba na wenyewe wanatunga mkono. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa mama mchakalikaji na baba anaona matunda yale ya uchakalikaji wako, wenye akili lazima akuunge mkono. Ukiona akuungi mkono, wewe jiulize mara mbili mbili, muombee abadilike. Ujue huyo sio mwenyewe, weka sana kupiga nini? Kupiga maombi, kwa sababu haiwezekani uwe unajishughulisha kwa ajili ya shughuli za kipato kusaidia familia yako, alafu baba akukataze, alafu na yeye amekaa anakwambia naona huyo kaa, piga magoti, omba, afu muonyeshe mabadiliko ya kile ulichokileta. Tusikae nyuma nyuma sana. Biashara ya kulalamika, kuturura ndio imetufikisha hapa. Sasa tumekataa. Tunasema ukigundua hili ni changamoto, unazinduka, unasonga mbele. Kuendelea kuikumbatia sisi wanyonge, hapana. Kila mmoja aseme hapana, mimi sio mnyonge, mimi ni mwanamke, mimi nina nguvu, mimi ni jemedari, ninaweza. Na utajikuta ngoma zinasonga mbele, tunaweza. Buchosa oye! Pamoja na kwamba leo ni siku yetu, tunasherekea duniani kote, sio tunasherekea tu. Mkumbuke ya kwamba hii siku ilipiganiwa, hii siku watu walienda kufight ili iwepo, iliombewa kimataifa na ikabarikiwa ikawepo. Kwa nini watu waliomba? Iliombwa kwa sababu tu mwanamke mmoja kubwa ukijumuisha, tuweze kujitambua na tuweze kujisimamia kwamba sisi ni sehemu ya maendeleo, sisi ni sehemu ya taifa lolote lile, hatuwezi kutenganishwa. Kwanza ukiangalia hata matokeo ya sensa ambayo Mheshimiwa Rais ameyasoma, mmesikia hapa Tanzania wakina nani wako wengi? Sasa kwa nini unyonge unatokea wapi? Kwa hiyo ndio maana sisi ni kielelezo, tuko wengi. Buchosa oye! Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwa makusudi yake, alivyosema kwa sisi wa Kristo tuliambiwa kwamba kwenye maandiko matakatifu yanasema Mungu alianza kumuumba Adam kwanza, si ndio? Alafu baadaye akatoa ubavu wake akamtoa mwanamke, si ndio? Alisema kwamba akawe mtumwa wa Adam? Hapana, si ndio? Alisema amempa msaidizi. Kwa hiyo tuna kazi yetu ya msingi pia ambazo tunazifanya, tusisahau maandiko mtakatifu. Kokote unakokuwepo tusimsahau Mwenyezi Mungu. Kokote unachokifanya lazima pia ujue nafasi yako, lazima ujue wewe ni nani. Mkiangalia zamani wakina mama walikuwa wanasimama imara sana, tulikuwa tunaona sasa hivi ni bibi zetu wengine, ukiwaangalia walikuwa wanasimama imara sana kwa ajili ya kuzitetea na kusimamia familia. Sasa hivi haya mambo ya teknolojia tunayoyasema na nini, wanawake wengi tumeingia kwenye shughuli za uzalishaji, tumeingia kwenye shughuli za kujitafutia za kiuchumi, katika ile ile dhana ya kukataa kubaki nyuma nyuma na kuonyesha kuwa mbele, ambayo kwangu mimi na kwa mtu yoyote ni jambo jema. Kosa tunalolifanya ni pale tunaposahau majukumu yetu ya msingi. Mimi leo hii mkuu wa wilaya, basi kuwa mkuu wa wilaya ndio mpaka nyumbani wote nataka nikiingia wapige saluti. Si mbona askari hapa amekuja anapiga saluti, basi nataka nikienda mpaka nyumbani na Basami naye apige saluti. Hapo ndo tunapofanya nini? Tunapokosea. Sijui tunaelewana. Mimi ukuu wangu wa wilaya unaishiaga getini.
Nikishaingia ndani nakuwa Mama Sami. Nikiwa Mama Sami pale na majukumu ya kutekeleza. Kwa hiyo hata wewe tusisahau, pamoja na kujitafutia, tusisahau jukumu letu la msingi la ulezi wa familia. Jukumu hilo tulipewa sisi mikononi mwetu. Katika hilo wanaume huwa wanatusaidia tu, lakini sisi ndio tuna jukumu kubwa la kulea nini? Familia. Ukiuliza mtu yoyote, asilimia kubwa ambao wamesimama katika familia, awe mwanaume awe mwanamke awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike, ukikuta mamake alisimama, pia ana mchango mkubwa wa kuhakikisha mtoto wake ametoka hapo alipo mpaka ameenda sehemu nyingine. Sasa sisi kwa ajili ya teknolojia na kusema tunasahau hilo jukumu la ulezi. Ndio maana leo hii tunatengeneza vizazi vya ajabu, alafu watu wanaanza kutuambia tuanze kuviamini, tunakaa tunajiuliza hii inatoka wapi? Yanatoka wapi? Kwa sababu pia sisi wenyewe tumejisahau katika masuala mazima ya nini? Ya msingi. Sasa hivi unaona ushoga, sijui nini, vinaongelewa tu, vitu vyote hivyo, vitu ambavyo sio mila zetu, sio tamaduni zetu, lakini tunavipa nini? Kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu tumesimama, tumeacha majukumu yetu ya msingi ya ulezi. Kwa mimi nitoe wito, wanawake tunapokusanyika leo hii duniani kote kusimamia au kufurahia sisi kuwepo wanawake, lakini pia kupongezana kwa ajili ya siku yetu hii ambayo dunia inaitambua, tusisahau jukumu letu kubwa la ulezi wa familia. Wakina baba wanahitaji tuwalee, sisi na watoto wanahitaji tuwalee, lakini mwisho wa siku naye mwenyewe unakaa supa. Hapo vipi? Hapo sawa, si ndio? Kwa hiyo tunakumbushana kupitia makongamano haya, kupitia mikusanyiko hii, ni vizuri pia wakina mama tunakumbushana majukumu yetu ya nini? Ya msingi. Tusiache, ili familia zetu ziendelee kuwa bora, ili tamaduni zetu ziendelee kuwa vile vile tulivyokuwepo tumezilisi. Tusibadilishe mambo mengine. Kuna mambo ambayo ya kubadilisha, lakini kuna mambo mengine sio ya kuiga. Mambo mengine ukiona yanatakiwa yakupite, mambo mengine hayatakiwi kabisa. Kwa hiyo nilisema nitakapokuja kuzungumza na wanawake wa Buchosa, wanawake wenzangu, tutakumbushana jukumu zima kubwa la ulezi. Kwa hiyo niseme tu akina mama tusijisahau, tukumbuke Mwenyezi Mungu ametupa kazi ya kulea familia, kila mmoja asimame katika misingi yake.